Gwiji la habari Habari Leo wao wanaandika ujenzi yaja na bajeti ya trilioni 2.3 ya kazi utu. Ulega ataja vipaumbele vya kujenga zaidi nchi. Foleni mizani yapatiwa tiba, taa kufungwa miji 200, lami kilomita 52.5 kupunguza msongamano da. Kuna habari picha hapa inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan na mgeni wake naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Falme za Kiarabu Abdullah bin Zayed Al Nahyan wakishuhudia utiaji saini wa makubaliano ya mkataba kati ya serikali ya Tanzania na United Arab Emirates wa ushirikiano wa kusaidiana katika masuala ya forodha. Kwa upande wa Tanzania ulisainiwa na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba Ikulu Dar es Salaam jana. Picha na Ikulu. Hiyo habari zote unazipata ukurasa wa pili. CCM hatuna ugomvi na Chadema, habari ukurasa wa saba. Ripoti Kariakoo ya baini wazawa kuuza taarifa kwa wageni, habari ukurasa wa tatu. Ripoti Kariakoo ya baini wazawa kuuza taarifa kwa wageni. Bilioni 16 kuimarisha mazingira asilia Tanzania, habari ukurasa wa nne. Msajili Mutungi ataka vyama vilinde amani, ahimiza vizingatie sheria, viondoe taswira hasi kwa jamii. Habari kamili ukurasa wa saba. Bado tupo gwiji la habari Habari Leo, wao wanasema Rais Samia awatakia heri kidato cha sita, habari ukurasa wa nne. Mwingine mbaroni shambulio Padri Kitima, habari ukurasa wa nne. Na hivi ndivyo tunatamatisha katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.